VIP Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Kama kawaida tuko mtaani tunapiga story na ndugu yangu hapa. Mambo vipi brother?
Salama salama, kwema.
Kwema kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Charles Lambert.
Charles Lambert. Mada yetu kubwa tunataka kuiongelea hapa ni unyanyasaji wa kijinsia. Je, huku mtaani watu wanaelewa kitu gani kuhusu unyanyasaji wa kijinsia? Unyanyasaji wa kijinsia ni nini?
Unyanyasaji wa kijinsia kwa namna ninavyoelewa mimi ni kwamba jinsia mbili kwa jinsia mbili tofauti, kwa kumfanyia mwenzako jinsia tofauti kitu ambacho sio sahihi katika jamii, kiasi kwamba hata mwenzake au mwenzio akikiona anajua kabisa kwamba huyu amemfanyia kitendo ambacho sio sahihi, inakuwa ni unyanyasaji wa kijinsia.
Kitendo gani ushawahi kukiona au kukisikia ukasema hichi kitendo bana, huu ni unyanyasaji wa kijinsia?
Kwa mimi nimeshashuhudia vitendo vingi nimesha kushuhudia pamoja na kusikia kwamba unaweza ukaingia maofisini, wewe kama ni mwanaume unaweza ukaingia ofisini ukamkuta bosi labda ni mwanamke, ukahitaji kazi, ukawa na vyeti vyote na viambatanishi vyote vya kusema kwamba wewe kazi huwezi kukosa, lakini unakuta labda yule bosi ambaye umemkuta pale ofisini kwamba yeye ametokea kukupenda wewe na anakwambia kwamba mimi nitakupatia kazi, lakini mpaka ulale na mimi, labda mpaka tukutane mahali fulani, hoteli fulani, ukilala na mimi, ukifanya tendo la ndoa na mimi, basi mimi nitakupatia kazi na nitakupa cheo fulani pale. Au unakuta kingine ninachokifahamu mimi, unakuta kwenye mambo haya ya shule za private, unakuta magari ambayo yanabeba watoto wa shule, unakuta yule dereva anaweza akatembeza wanafunzi wote kuwapeleka majumbani, mwanafunzi mmoja wa kike ambaye anabaki, yeye unakuta amemtamani muda mrefu, basi yule mwanafunzi yule anamrubuni kila siku, anakuwa analala naye kwenye gari kabla hajamfikisha kwenye gari, kwenye nyumbani kwake, nyumbani kwao, basi anamrubuni, analala naye na yule mtoto pasipo kusema kule nyumbani, akimtisha, akimtolea kisu kwamba usiseme kama umelala na mimi, kama nimekufanyia hivi. Na ni kweli mtoto kwa sababu anaogopa, mtoto wa kike anaogopa, akifika nyumbani pale hasemi lolote kwamba amefanyiwa kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo unakuta sasa mtoto inakuwa ndio tabia yake, mwisho wa siku mtoto anaharibika. Na vitu vingi ambavyo najua kwamba unaweza kumfanyia mtu na ukawa ni unyanyasaji wa kijinsia.
Mfano, mtu amekuhitaji wewe afanye ushiriki naye tendo la ndoa alafu ndo akupe kazi. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia.
Ya, huo ni unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu mimi nahitaji kazi na nina vyeti vyangu ambavyo mimi vinaniruhusu nifanye kazi. Sasa wewe ninapokuja kukuomba kazi, hutaki kunipa kazi na hali ya kuwa vyeti vyangu vyote umeviangalia na vinathibitisha kabisa kwamba mimi nafaa kuifanya ile kazi, lakini wewe sasa hutaki kunipa ile kazi kwa kutaka kwamba mpaka uende ukalale na mimi ndio unipe hiyo kazi. Huo pia ni unyanyasaji wa kijinsia, mimi kwa jinsi ninavyoelewa mimi. Kwa sababu unaweza kunipa kazi tu kwa kupitia vyeti vyangu, lakini inakuwaje mpaka twende tukashiriki tendo la ndoa, twende tukafanye mapenzi ndio uweze kunipatia kazi? Ina maana hiyo pia ni unyanyasaji wa kijinsia.
Mara nyingi tunaona hiyo inawatokea wanawake na hadi wanaume nao ishawahi kuwatokea.
Ya, wanaume wengi sana inatokeaga na watu wanaenda kuomba kazi, lakini unakuta bosi ni wa kike. Sasa bosi anatokea kumpenda yule ambaye anaomba kazi, basi kwa sababu ya tamaa tamaa zake na nini, sasa unakuta na mtu naye una shida ya kazi. Kwa hiyo inatokea mtu unakubali tu, unaenda unalala naye, basi mwisho wa siku tu mradi mambo yako yafanikiwe, basi uendelee na kufanya kazi, mambo mengine yaendelee.
Lakini mara nyingi wanaume huwa hawaripoti.
Ya, mara nyingi wanaume huwa waripoti kwa sababu mara nyingi sana inakuwa kumhadisia mtu hivi inakuwa ni tendo la aibu kwanza. Mimi siwezi kutoka hapa nikaja kuhadisia wewe kijana mwenzangu kwamba bwana ya nimebeba vyeti vyangu ambavyo mimi nimesomea, nimesotea kwa muda mrefu, umeona eh? Nimeenda shule kwa ajili ya kusomea hiyo kazi, alafu sasa mwisho wa siku naenda kuomba kazi, napewa kazi kwa masharti aliyakuwa vyeti ninavyo. Kitu ambacho huwezi kumhadisia hata kijana mwenzako. Inabidi ukaushe ili mambo mengine yaendelee.
Kwa mfano, umeenda kumwazima mtu hela bana, wewe una matatizo au una shida imekutinga, unaenda kumwazima mtu hela na unaamini kabisa hichi kiasi ninachomwomba huyu anacho, anakwambia sina. Hiyo ndio unyanyasaji wa kijinsia.
Yani ni kwamba kama rafiki yangu anakuja kuniazima pesa afu nimwambie kwamba pesa sina na kati aliyokuwa pesa ninayo mfukoni, hiyo nahisi sio unyanyasaji wa kijinsia. Hiyo itakuwa tu ni vitu ambavyo katika jamii ni kitu cha kawaida kwamba mtu anakuwa na maamuzi kwamba mimi nafanya nakupa au nisikupe, ile pia ni maamuzi. Lakini unyanyasaji wa kijinsia tunaozungumzia hapa ni kwamba naofahamu mimi ni kwamba mtu utaufanya pasipo wewe kupenda.
Yaani bila wewe, yani unafanya kwa kulazimishwa pasipo kupenda. Au kwamba itokee kwamba wewe una mke wako, umefunga naye ndoa mke wako, alafu mke wako anakuwa anakupa masharti kwamba leo nataka unifulie, leo nataka udeki, au labda usiku unalala naye, yeye analala chini au analala kwenye kochi, mnalala mzungu wa nne, kila ukitaka kumsogelea anakwambia sitaki kabisa unisogelee. Umeona, yani anakunyima, kiufupi anakunyima tendo la ndoa. Huo yani ni vitu vya lazima. Kwa hiyo hapo ndio unyanyasaji wa kijinsia ambao mimi naufahamu mimi.
Asante sana. Sasa tufanyaje ili kumaliza hili tatizo la unyanyasaji wa kijinsia?
Ili tumalize hili tatizo, kwanza kabisa ni inatakiwa elimu kwanza. Elimu zianzie kuanzia mashule ya awali huko mpaka vyuo vikuu, ili mtu anapokuwa anakuwa katika utoto wake mpaka anafikia kijana mpaka anafikia uzee, basi angalau anapofikia miaka 7, 10 awe anaelewa kwamba mimi nikifanyiwa kitu fulani inakuwa sio sahihi kwangu, nikifanyiwa jambo fulani basi kwangu mimi hapa mimi nitakuwa nimeonewa, au hapa ni unyanyasaji. Kwa hiyo siwezi kukubali. Lakini sasa unakuta asilimia kubwa watu tumekuwa unafanyiwa kitu lakini mtu uelewi kama kile kitu ulichofanyiwa ni unyanyasaji. Unakuwa uelewi na unashindwa kumwambia mwenzako na unashindwa jinsi ya kujieleza. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa unakuta mtu mpaka anazeeka anakuwa haelewi nini maana ya unyanyasaji wa kijinsia. Unakuta kashafanyiwa, kashanyanyaswa mara kibao, lakini bado hajatambua kwamba amenyanyaswa wapi na amefanyiwa kitu ambacho cha tofauti wapi. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilichokuwa nakiomba, kwanza kabisa hii elimu ya unyanyasaji wa kijinsia itolewe kuanzia shule za awali, ili watoto wanapokuwa wanakuwa wao wanajua kabisa kwamba jambo fulani, jambo fulani nikifanyiwa, hii jambo sio sahihi kwangu na inatakiwa nifanye jambo gani ili niweze kufanyiwa jambo sahihi. Ni kama hivyo.
Shukrani kwa muda wako brother.
Asante sana.
Na mtazamaji wa VIP Media, basi nawe kama una maoni yoyote unaweza kushusha hapo chini. Unaelewa nini unaposikia unyanyasaji wa kijinsia? Umeshawahi kusikia? Umeshawahi kuona? Tukio gani uliliona ama ulilisikia ukaamini kabisa huu ni unyanyasaji wa kijinsia? Usisahau kulike na kucomment na kusubscribe hapo katika ukurasa wetu wa YouTube. Hii ni VIP Media, mimi ni Mwalimu Masingisa. Asante.